Sisi wenyewe wa kutoka Rift Valley, kuna mwaka 2020 21 ndege zimeishia pale Kapsabet, mahali panaitwa Kaptabongen. Watu wetu walibomolewa, watu wetu walitolewa kwa makaburi. Mudavadi mliishia pale na ndege, kila mtu na ndege, mkawaahidi watajengewa. Watu wetu wamekuwa maskwata, na maskwata Kenya hii ni watu wangapi? Mkikuyu na Mnandi ndio maskwata peke yao. Kwa sababu gani nikwambie hivyo? Huko kwetu watu wenye wanapewa shamba la forest ni maskwata. Unasikia wametoka Entebbe, wametoka wapi? Wanakuja pale ni Galei, hakuna Mborahe, hakuna. Tunataka tujue maskwata Kenya walizaliwa na mama mgani na baba mgani, kwa sababu unapata mtu anaon shamba mamilioni ya pesa na akikuja kule yeye ni squatter. Why? Kwa nini kabila zingine hazina masquatter? Jambo la pili, ukikumbuka vizuri, Gen Z wamekuja wakatuamsha vizuri sana. Wazee ama rika yangu hii, mimi sio Gen Z, mimi mzee, mimi sio Gen Z. Wale alituambia watu wenye walienda kuchimba migodi kule kwao na walimu wenye walitoka Western wakaenda huko, walimu wetu ndio walivukishwa kutoka huko mpaka kwa kina Duale kufundisha watoto wakamalizwa. Bado mtu aongeleangi hiyo kitu. Walirudi Western wanaanza hawajai kompensetiwa, wanalia. Na hapa tuko na viongozi wetu. Mudavadi, amka jamani. Mudavadi mwana wetu, buka buka buka. Watoto wetu wenye walitoka kule wako nyumbani na uko sitting room bedroom unakula. Jamani Mudavadi, ni nini mbaya? Mwana wa Hana, nini mbaya? Ni nini mbaya? Si ati sisi Waluhya tuongei, sio sisi Waluhya ati tumenyamaza tujui penye tunaenda. Wakati tutaamka tuwe kitu kimoja. Mjinga akierevuka, mwerevu baki mashakani. Nataka niwaambie hivi. Yes, ndugu zetu wa Kikuyu kina waramba sahi. Kina waramba. But saa hii wacha niwaambie kitawaramba kwa sababu unapata mtu kama Kirima ako na maplots alipe.